Hadithi ya watoto wa kijani wa Woolpit ni mojawapo ya masimulizi ya kale yaliyojaa utata mkubwa, yanayotoka katika kijiji kidogo cha Woolpit kilichopo Suffolk, Uingereza. Tukio hili linaaminika kutokea mnamo karne ya 12, wakati wa utawala wa Mfalme Stefan au Henry wa Pili. Hadithi hii ambayo inahusu watoto wawili wenye ngozi ya kijani imeendelea kuwavutia watafiti, wanahistoria na wanafalsafa kwa karne nyingi, kutokana na asili yao isiyoeleweka na maelezo ya kushangaza yanayozunguka tukio hili. Hadithi hii inasimuliwa kwa kina na wanahistoria wa zama za kati kama William wa Newburgh na Ralph wa Coggeshall. Inasemekana kuwa wakazi wa kijiji cha Woolpit walipokuwa wakivuna mazao yao, waliwaona watoto wawili, mvulana na msichana, wakitokea kutoka mashimo yanayojulikana kama Wolf Pits, ambayo ndiyo yalikuwa chanzo cha jina la kijiji chao. Watoto hao walikuwa na tabia ya ajabu, ngozi yao ilikuwa ya kijani kibichi, walivaa nguo za kipekee na walionekana kutokuwa na mawasiliano na ulimwengu wa kawaida. Pia hawakuelewa lugha ya Kiingereza wala hawakujua chakula gani kinacholiwa. Kwa muda mrefu watoto hawa walikataa kula chochote isipokuwa maharagwe mabichi, hadi baadaye walipozoea kula vyakula vingine vya kawaida. Kadri walivyokaa na watu wa kijiji hicho, rangi ya ngozi yao ilianza kubadilika na kuwa ya kawaida, na huku wakijifunza lugha ya Kiingereza. Kulingana na masimulizi, baada ya muda mvulana aliugua na kufariki dunia. Hata hivyo, msichana aliendelea kuishi na hatimaye akafunguka kuhusu asili yao. Alidai kwamba walitoka katika nchi iitwayo Saint Martin, eneo lenye mwanga hafifu na lililokuwa na hali ya kijivu. Alisema kuwa watu wote katika nchi yao walikuwa na ngozi ya kijani na walichukuliwa huko ghafla walipokuwa wakichunga mifugo yao na kufuata mwanga ulioangazia kutoka katika tundu kubwa ambalo hatimaye liliwaongoza mpaka katika kijiji hicho. Kwa miaka mingi hadithi hii imekuwa ikiibua nadharia mbalimbali zinazojaribu kueleza asili ya watoto hawa na hadithi yao ya kushangaza zaidi. Moja, baadhi ya wanahistoria wanaamini kuwa watoto hawa walikuwa sehemu ya jamii ndogo iliyokwepa vita au mateso ya kidini. Inawezekana kwamba walikuwa watoto walioachwa au waliotoroka kutoka jamii ya Waflemish walikuwa wakikimbia enzi hizo. Mbili, nadharia nyingine inayohusisha ugonjwa wa chlorosis ambao unaweza kusababisha ngozi kugeuka rangi ya kijani kutokana na upungufu wa lishe, hasa madini ya chuma. Huenda watoto walikuwa wagonjwa na hali yao ya kiafya ndio iliyosababisha rangi yao ya kijani. Pindi walipopata lishe bora, rangi yao ilirudi kuwa ya kawaida. Wapo wanaoamini kuwa hadithi hii inahusiana na masimulizi ya hadithi za viumbe wa ajabu au hata viumbe kutoka ulimwengu mwingine, aliens. Wanadai kuwa watoto hawa walitoka katika ulimwengu tofauti, labda ulimwengu wa chini ya ardhi au hata sayari nyingine, jambo linaloashiriwa na maelezo ya ajabu kuhusu nchi ya St. Martins. Wengine wanaona kuwa hadithi hii ni sehemu ya hadithi za kale zilizotungwa na kubadilishwa na jamii za zama hizo ili kuelezea matukio yasiyoeleweka. Inawezekana hadithi ya watoto wa kijani iliibuka kutokana na mchanganyiko wa ukweli na hadithi za kubuni za wenyeji. Hadithi ya watoto wa kijani imeendelea kuwa sehemu ya utamaduni wa Uingereza na imechochea ubunifu mwingi katika fasihi, filamu na sanaa kwa ujumla. Simulizi hii imekuwa kigezo cha simulizi nyingi za kale na za kisasa zinazochunguza jamii za ajabu na matukio yasiyoeleweka. Hadithi ya watoto wa kijani wa Woolpit inaendelea kwa kitendawili kinachovutia zaidi, ambacho hakijapatiwa ufumbuzi wa moja kwa moja. Ingawa kuna nadharia nyingi zinazojaribu kuelezea tukio hili, Ukweli halisi wa asili ya watoto hawa bado ni fumbo kubwa. Hadithi hii inaendelea kwa somo la kuvutia linalochochea fikra na inafundisha juu ya jinsi jamii zilivyojaribu kueleza matukio yasiyoeleweka kwa kutumia hadithi, simulizi na imani za kidini na kijamii. Na matukio kama haya yanaonyesha jinsi maisha yetu yalivyojaa mafumbo na siri kubwa, na ni mengi ambayo bado hatujayatambua. Mimi naitwa Ananias Edgar.